نعم، إذن الإسلام يتميز بسمة رئيسة وهي التوحيد، توحيد الله سبحانه وتعالى. ولذلك العقيدة في الإسلام تتميز بالسهولة. العقيدة الإسلامية سهلة، ليس فيها تعقيد، ليس فيها صعوبة، ليس فيها غموض، ليس فيها يعني صعوبات في كي أفهمها وكي أتعايش معها. لا، العقيدة في الإسلام سهلة، سهلة جدا. الله سبحانه وتعالى إله واحد، واحد في ذاته، وواحد في صفاته، وواحد في أفعاله. يعني لا يشبه الله سبحانه وتعالى أي أحد من المخلوقات، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فأنا عندما أعبد الله سبحانه وتعالى أرتاح، يكون هناك سهولة في التعامل مع الله سبحانه وتعالى، لأنني أعبد إلها واحدا يطلب طلبا واحدا ويأمر أمرا واحدا. أما الذي يعني يتوزع بين آلهة شتى، فهذا يطلب شيئا وهذا يطلب شيئا وهذا يطلب شيئا، تجد صعوبة في التعامل. أما الإله الواحد فهو يجعل بيني وبينه علاقة سهلة فيما يتعلق بالعقيدة.
Naam, na ndio anasema katika masala ya Uislamu, jambo la aqida ni kwamba ni dini nyepesi. Dini ya Uislamu ni dini nyepesi katika kila jambo lake, ni wepesi hata katika ibada yake, kwa sababu tunamwabudu Mungu mmoja, ilaha wahida, anasema Mungu mmoja. Na mimi nikiingia katika ibada nakuwa na ile irtaha, yani nakuwa na istiraha, kwa sababu ninamwabudu yeye peke yake, na kila mambo yangu ninataka kwake. Na Mwenyezi Mungu hafanani, Mola wetu hafanani na kitu chochote. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna anafanana na yeye Allah. Hakuna anafanana na Mwenyezi Mungu katika kila jambo lake. Yeye hafanani katika sifa zake, hafanani na kitu chochote. Yeye Mungu hafanani na viumbe vyake. Ndio akisema kwamba Mungu wetu hafanani na kitu chochote. Tofauti leo tukiabudu, mtu akiabudu tofauti na Mwenyezi Mungu, mambo yake, baadhi ya mambo yanakuwa ni mambo mazito, sababu itatakwa hivi, itatakwa vile. Lakini sisi katika Uislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja na malengo ni mamoja na matakwa ni mamoja, anasema imekuwa ni dini nyepesi kabisa.
نعم، وظل الله سبحانه وتعالى يتعاهد أهل الأرض، البشر، الإنسانية، ظل يتعاهدهم بالأنبياء والرسل حتى جاء سيدنا إبراهيم عليه السلام. وسيدنا إبراهيم عليه السلام الإسلام يحترمه احتراما زائدا، لدرجة أنه عندنا سورة في القرآن باسمه، سورة إبراهيم عليه السلام. وإبراهيم عليه السلام هو أبو الأنبياء، لأن الله سبحانه وتعالى أخرج من صلبه أنبياء كثيرين، يعني كل الأنبياء الذين جاءوا من بعد إبراهيم عليه السلام إلى سيدنا عيسى كلهم من نسله. وإبراهيم عليه السلام كان يدعو إلى التوحيد، إلى توحيد الله سبحانه وتعالى، إلى أن يعبد الناس إلها واحدا لا شريك له سبحانه وتعالى. وعلى ما جاء به إبراهيم عليه السلام جاء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بعد أن حرف الناس الديانة التي جاء بها إبراهيم، فردها النبي صلى الله عليه وسلم إلى قواعدها الأولى، إلى توحيد الله عز وجل، إلى إفراد الله بالعبودية، إلى إفراد الله بالتعظيم، إلى إفراد الله بالخضوع والمحبة. وهكذا جاء الإسلام كما قلنا منذ آدم عليه السلام إلى محمد صلى الله عليه وسلم.
Naam, kisha anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa analeta mitume tofauti tofauti mpaka ikafika kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, ambaye Ibrahim sote Waislamu tunamheshimu heshima kubwa sana, kwa sababu tunajua Ibrahim ndio baba wa mitume yote. Mitume yote iliyokuja baada ya Ibrahim imetoka katika mgongo wa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, kwamba wote hao wametoka katika kizazi cha Ibrahim alayhi salam mpaka tunafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Ibrahim alayhi salam alikuja na dini moja, dini ya Uislamu, na akaeneza dini ya Uislamu na akaitangaza dini ya Uislamu. Asema baadaye, baada ya Ibrahimu kupita na mitume mingine kupita, watu kidogo waliacha dini ya Ibrahimu alayhi salam, wakafuata dini nyingine isiyokuwa dini ya Ibrahimu. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja akawarudisha watu katika dini ile ya Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam. Yeye hakuja na dini mpya, bali aliwarudisha watu katika dini ambayo babu yao, baba yao Ibrahim alikuwa nayo, akawarudisha tena katika dini ya Uislamu.
Sasa ningependa patia lot of information sana.
Inshallah. Ndio.
Ningependa
Hakuna ule ambao alianzisha Uislamu, ni kwamba ilianza tu wakati ambapo dunia ilipoanza, si ndio?
Tangu mwanzo wa dunia pale.
Mungu alipomtuma Nabii Adam katika mgongo wa ardhi, akatuma na Uislamu pamoja.
Tunataka kuuliza katika Quran kuna mahali imeandikwa hivyo, kama sasa kusoma kwa Bible imeandikwa kwamba pale mwanzo Mungu alipoumba ulimwengu ABC hivyo hivyo. Lakini sasa is it recorded anywhere in the Quran that ilianza wakati tu ambapo Adam na Hawa walipoumbwa? Kuna mahali popote imeandikwa kwa Quran?
سورة الأعراف عندما نقرأ قصة آدم عليه السلام، قصة آدم عليه السلام في سورة البقرة وفي سورة الأعراف وفي سورة صاد إلى غير ذلك من السور، عندما نفهم هذه القصة نعرف أن آدم عليه السلام لم يكن يعبد إلا الله سبحانه وتعالى، وأن آدم عليه السلام لم يسجد إلا لله سبحانه وتعالى، وأن الله سبحانه وتعالى كرمه فأسجد له الملائكة وأنزله إلى الأرض لكي يمارس دوره في الخلافة. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. فمن تكريم الله سبحانه وتعالى لآدم عليه السلام أنه أسجد له الملائكة. وكل هذه الدلائل تشير إلى أن آدم عليه السلام لم يكن يعبد إلا إلها واحدا. ونحن قلنا إن إفراد الله بالعبودية والخضوع هو هذا هو الإسلام. فالقصص التي وردت في سور القرآن الكريم المختلفة عن قصة آدم عليه السلام كلها تشير إلى أن آدم كان يفرد الله بالعبودية والألوهية والربوبية. أي آية؟ في سورة البقرة، وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم سجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa idh qulna lilmalaikati. Naam, akieleza kwamba swali lako uliuliza, je, katika Qur'ani kuna aya ambayo inasema kwamba Uislamu ulianza toka kwa Adam? Anasema katika Qur'an tukisoma katika Surat al-Baqara ambayo Mwenyezi Mungu anasema aya sura ya pili,
Sura ya pili.
tutakuja hapa Sheikh atakwambia sura ya pili katika Qur'an. Aya sikumbuki aya namba ngapi, lakini Mungu alisema idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, kwamba tulipoamrisha malaika wote wamsujudie Adam wakasujudi, isipokuwa Iblis peke yake alikataa kumsujudia Adam, naye akawa katika wale ambao waliokufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema kusoma aya nyingine katika sura tofauti tofauti zinaonesha kwamba Nabii Allahi Adam alikuwa anamtukuza Mungu mmoja peke yake, hakuwa na Mungu mwingine ambaye Saidina Adam alikuwa akimtukuza. Kwa hiyo inaonesha kwamba Mungu aliyekuwa gani alikuwa anamtukuza Adam ni Mungu yule ambaye aliyemtuma yeye katika mgongo wa ardhi. Swali sijui limejibika ama kama hajaridhika.
Okay, umesema kwamba alisema malaika walikuja
Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika wamsujudie Adam,
wamsujudu Adam, wamsujudie Adam.
kumpatia heshima Adam baada ya kumuumba Mwenyezi Mungu akawaita malaika akamwambia, huyu nimemuumba, mtukuzeni, sujudieni, yani mpeni kama heshima yake. Wote wakafanya hivyo wakati, isipokuwa Iblis peke yake alipinga, akataa, mimi siwezi. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamtoa, akamlaani, akawa sasa
Akamtoa sasa Ibilisi.
Iblis sasa akaadhibiwa kwa sababu yeye alipinga amri ya Mungu.
Okay, ni sawa, lakini sasa sijapata sana kwa sababu sasa nasikia alimsujudia Adam, lakini sasa Mungu sijapata Uislamu umeanza wapi hapo, lakini ni sawa. Sababu Adam si ni mwanadamu, mbona asujudiwe?
Ndugu yangu umeuliza swali nzuri tu, ukauliza ya kwamba Uislamu imeanza na nani, ama sio hivyo? Hapa nakupatia aya zaidi ya mbili. Uislamu ilikuweko na Mwenyezi Mungu ndio ameridhia tuwe Waislamu. Kwanza unaandika inaitwa Suratul Baqara, sura ya pili aya 213. Mwenyezi Mungu anatuambia watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Adamu.
Dini moja ya haki aliyokuja nayo Adamu. Na sisi sote tumetokana na Adamu. Na Adamu aliumbwa kutokana na udongo. Alipoumbwa na Mwenyezi Mungu akapewa Uislamu. Umeelewa hapo? Asante. Na kuongezea aya ya pili na ya tatu. Andika Qur'ani 10:19. 10:19.
Qur'an.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Adamu, ila kundi moja, wote wanafata dini ya haki. Na tumeambiwa Adamu alipewa dini gani? Ya haki. Na hapa tunaambiwa watu wote kule nyuma walikuwa wanafata dini moja ambaye ni ya haki. Nafikiri umeelewa hapa. Na kuongezea aya nyingine ya tatu, Qur'ani 3:19. Andika hiyo aya 3:19 Qur'ani. 3:19 ndio inatuambia sasa waziwazi. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Nafikiri ukitoka hapa unaweza pata Qur'ani ukajisomea mwenyewe. Tunaambiwa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Adamu alipewa dini ya haki na watu wote kule nyuma walikuwa na dini ya haki. Kisha Mwenyezi Mungu anatuthibitishia ndani ya Qur'ani, anatuambia dini ya haki, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na kuongezea aya ya 4 alafu atajisomea mwenyewe. Qur'ani 6:126. Hapo Mwenyezi Mungu anatuambia na hii dini ya Uislamu. Hii dini ya Uislamu ndio dini ya Adamu na dini ya manabii wote. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Nafikiri umeelewa. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyonyoka. Sote tuko na Mola moja, ametuumba sisi sote. Kwa hivyo dini ya Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Nafikiri ulikuwa unataka kujua zaidi. Nafikiri umejua, umefahamu. Karibu sana. Haya, swali lingine.
Sawa, jazakallah khair.
Nani mwingine ana swali? Oh, ni yule dada ndugu yetu eh. Haya.
So mi kwa majina naitwa Philip na ningependa kuuliza swali kulingana na kenye alikuwa na explain, na pia ningependa kuuliza swali moja general. Kama kuna translations zingine za Quran, kwa nini wakati wa swala na Waislamu wote wanatumia dini ya Kiarabu? So hiyo ni swali ya kwanza. Alafu swali ya pili, sikumbuki exactly kenye ulikuwa unasema, kenye imam alikuwa na explain, but ulisema hapo tukaamuru kitu kama hiyo, like can you help me there, like tukaamuru nini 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 nini
Mwana wa
Wakaamuru malaika wamsujudie Adam, alafu Ibilisi akakataa. So hapo nilikuwa nauliza ni nani alikuwa anasema hivyo, ni Mungu ama ni nani? Alafu kama ni Mungu, kama naweza pata explanation ya hizo personalities tuka hiyo hiyo personalities, mnaweza ni explainia hapo kidogo.
Oh, aulize au tujibiwe? Okay, hiyo ni moja.
Mjamboni wote, mimi ninaitwa Mrs. Babu. Swali yangu pia ni general. Ninataka kwanza kuuliza ni kwa nini wanaume Waislamu huwa hawashake hands na wanawake, na tukijua ya kwamba huyu mwanamke ndio amekuzaa, huyu mwanamke ndio umemlea na ukarudi ukamzaa. Kwa hivyo hata kama ni salamu, alianza kukusalimia ukiwa kwa tumbo. Okay, hiyo ni maoni, ni swali ya kwanza. Swali ya pili, kwa nini wanaume hawatangamani na wanawake kwa msikiti? Na ili kwamba tunajua hata kulala, wacha nisiongee sana juu naona kuna watoto.
Ya, si mumeelewa? Nimefinya sababu ya watoto, kwa sababu kama usiku we are together, why not during the day? And then ya mwisho ni wakati mama alikuwa anaelezea kuhusu Mungu Adamu akiambiwa asujudiwe, walikuwa wapi? Because sasa kuna vile sisi tunaamini mahali Adamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu, when Adam was created, he was placed in the Garden of Eden. And the issue of Ibilisi akateremushwa. So aliteremushwa kutoka wapi? Walikuwa wapi? Just yeah.
Tujibu hizo Gerard. Wacha jibu hizo kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja shekhe ajibu kwanza. Ngoja shekhe kwanza ajibu, alafu ndio mtu.
Swali yasali قول الله تبارك وتعالى وإذ قلنا للملائكة لماذا قال قلنا وهو واحد ولم يكن.
طيب هذه يعني أنا الملك أو الرئيس، رئيس الدولة، عندما يتكلم إلى الشعب
Ngoja nimeuliza swali lake na nitaongeza.
No, anajibu, anaongea huyu. Huyu anaongea.
وال translation.
No, akiongea huwa anatafsiri.
Sawa, sasa
Anatafsiri vizuri. Sio na wasiwasi.
tumeanza na swali la yule, kwa nini akasema tu asi na yeye ni mmoja kwa wingi, ndio anasema sasa anajibu.
القرآن الكريم نزل من السماء على النبي صلى الله عليه وسلم باللغة العربية كيراب. القرآن ليس إنجليزيا، قرآن عربي. والعرب عندهم قواعد في اللغة العربية، من ضمن هذه القواعد أن الإنسان إذا كان يتكلم عن نفسه فقط يقول أنا، إذا كان هناك مجموعة يتكلمون يقولون نحن. إذا كنت أتكلم عن نفسي أقول أنا، إذا كنا مجموعة نتكلم نقول نحن. لكن إذا كان المتكلم عظيما مثل الملك أو الرئيس ويريد أن يتكلم إلى الشعب بلسان العظمة يقول نحن أصدرنا، نحن الرئيس كذا كذا القرار الفلاني إلى عامة الشعب. فهذا أسلوب من أساليب اللغة العربية المراد به تعظيم المتكلم. فالله سبحانه وتعالى هو خالق هذا الكون وهو أعظم ما في هذا الكون، فهو يتكلم بلسان العظمة. والمراد من هذا، الهدف من هذا، أن يستقر في قلب الإنسان تعظيم الخالق سبحانه وتعالى. فلذلك قال وإذ قلنا ولم يقل قلت، من باب التعظيم حتى يحترم الإنسان هذا الإله ويعظمه ويجله.
Naam, tumeanza na swali lako la kwanza, kwa nini Mwenyezi Mungu akasema tulipowaamrisha na yeye yuko mmoja, si ndio hivyo? Sawa. Kwanza anasema Qur'an imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, ni lugha yao, na lugha ya Kiarabu ilikuwa niseme ana ni maana yake ni mimi na nahnu ni sisi, si ndio? Lakini anasema anapozungumza yule mtukufu, mfano ni Malik au rais, anawazungumzia watu, yeye anaweza akasema sisi, ni yeye kama yeye. Katika lugha ya Kiarabu ile kutaka kwa wewe kwamba wewe ni mheshimiwa unazungumza, kupa ile taadhim, kujitukuza, unaweza ukasema sisi tumeamrisha au tumeandika hati fulani, na wewe ni rais ulioandika. Katika lugha ya Kiarabu inakubalika na inatumika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba yeye ni mtukufu zaidi, anatumia neno wingi, tulipoamrisha, kusema nilipoamrisha, tulipoamrisha, kuonesha ile taadhim ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui swali lako liko sawa. Swali la pili uliuliza kwa nini tunaposwali tunatumia lugha ya Kiarabu, tusitumie lugha nyingine nyingine ama? Swali al-akhir. Limadha hina nahnu inma nusalli نستعمل لغة العربية بدل لغة السواحلية أو لغة الإنجليزية أو أي لغة، فلماذا؟ نعم.
القرآن كما قلنا نزل على النبي صلى الله عليه وسلم باللغة العربية، والعرب كانوا بارعين في اللغة العربية، فنزل القرآن الكريم من عند الله سبحانه وتعالى بأسلوب معجز، يعني يقول للعرب هذه لغتكم، هذا كلامكم، هذه كلمات اللغة العربية عندكم، إن كنتم تستطيعون أن تأتوا بمثل هذا النص من عند الله سبحانه وتعالى فأتوا. فالنص العربي فيه خصوصية، وهو أنه يعجز أي إنسان على وجه الأرض أن يأتي بمثله، وهذا دليل على أنه من عند الله سبحانه وتعالى. يعني إذا كنا جميعا نتكلم اللغة الإنجليزية، فأنا ألفت نصا، تستطيع أي واحد يتكلم باللغة الإنجليزية أن يأتي بمثل هذا النص وأن يؤلف نصا مثله، فهذا يدل على أنه مخترع من قبل البشر. أما القرآن فهو معجز، والنص العربي يدل على إعجازه، فلذلك محافظة على هذا الإعجاز، يعني محافظة على الدليل بأن القرآن من السماء وليس من عند محمد صلى الله عليه وسلم، حافظ الإسلام على نص اللغة العربية حتى في الصلاة. لكن هذا في من كان عارفا للغة العربية. لو فرضنا أن إنسانا أراد أن يصلي وهو لا يعرف اللغة العربية، خلاص ليست مشكلة، إذا كان حافظا لسورة الفاتحة يستطيع أن يقرأها، إذا لم يكن يحفظ يستطيع أن يسبح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، أشياء بسيطة. إذا لم يكن يعرف هذه ولا تلك يقف صامتا لا يفعل شيئا حتى يتعلم. فالأمر يعني فيه سهولة كبيرة. نعم.
Naam, acha nitajibu kifupi, kisha nitapatia shekhe akupatie maelezo. Kwa sababu ameeleza, kwa sababu Qur'ani imeshuka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha ya Kiarabu kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na moja katika ufanisi wa Qur'ani kwamba ni miujiza. Hakuna mtu ambaye anaweza kuleta mfano wa Qur'ani. Hata Waarabu wenyewe ambao ni mabingwa wa lugha zao walishindwa kuleta mfano wa Qur'ani. Asema ndio hiyo moja ya miujiza. Yaani huwezi ukatunga kama maneno ya Qur'ani, hata kama wewe ni profesa katika hiyo lugha, huwezi. Tofauti na lugha nyingine, anasema lugha nyingine mtu anaweza akatunga vile ulivyofanya wewe, Kiingereza, kinini, hata kama ni unaweza. Hiyo ni moja. Na lugha ya Kiarabu imetungwa kwa sababu Uislamu ni dini moja na ni lugha ni moja, na katika ibada lazima watu waongee lugha moja, na ndio maana tukaletewa dunia lugha tutumie lugha moja. Tukiwa kwenye swala, wewe toka utaka kutoka, ukiingia kwa swala utatumia lugha moja tu, uwe Mchina, uwe Mzungu, uwe Mjapani, uwe nani, ukiingia pale unaongea lugha moja, sote tutakuelewa. Tukitoka kila mtu na lugha yake. Hiyo ni moja. Inshallah nadhani kama ufafanuzi zaidi tutapatia.
Shukran sana. Kwanza hamjamboni. Kwanza ninashukuru sana kwa sababu hata sisi ni wageni tumeingia leo na tumepata, na nyinyi kuna wageni wengine pia nao wamekuja, wageni wa imamu. Kwa hivyo tunashukuru sana na nasikia wengine walikuwa na uoga ya kuingia msikitini, wanaogopa msikiti sana, mnaambiwa mkienda msikitini sijui kuna nini. Nafikiri mmeingia mmejionea tukisali, hakuna hiyo mambo mnaambia huko nje, na tukiingia msikitini sijui ukishika Korani utakufa. Hiyo yote ni urongo tu. So hii watu ni propaganda za watu. So mimi nataka kufafanua hapa kuhusiana na mambo ya lugha. Lugha hii lugha ya Kiarabu, Korani inasema katika sura ya 14 aya yake ni ya 4, inasema hatukumtuma nabii yoyote katika dunia hii isipokuwa lugha ya watu wake. Korani 14 aya 4 inasema hatukumtuma nabii yoyote, alitumwa kwa na Mungu, ila alikuja na lugha ya watu wake awabainishie, alafu irudi itoke iende kwa watu. Ndio naona manabii wote waliotumwa walikuwa wanaongea lugha. Muhammad alikuja na lugha yake. Wakati ya Isa ambaye ni Yesu walikuwa wanaongea lugha ya Aramaic. Hata hao wanajua ama kwa skola hapa wa Kristo na nimeona. Wanajua walikuwa wanaongea Aramaic. Wakati ya Musa walikuwa wanaongea lugha ya Ibrani ambayo ni siku hizi wanaita Hebrew. Ndio walikuwa wanaongea. Kwa hivyo manabii vitabu, hata vitabu zile zilishuka na hizo lugha. Kama Torati lugha ya Kiebrania, Injili Aramaic, hivyo Korani Kiarabu. Kwa hivyo manabii walikuwa wanatumwa na lugha za watu yao ndio waweze kuelewana. Kwa mfano sasa mimi nikitoka hapa niende nchi ya China, sitakuwa na shida ya kuomba, kwa sababu nikisikia msikitini Allahu Akbar, Allahu Akbar, mimi naingia ndani. Wakiingia pale wanatumia lugha ya Kiarabu. Sasa unaona hata kama mimi ni Mkikuyu utapata ya kwamba najua Kiarabu.
Kwa sababu inakubidi usome ujue hiyo lugha ndio muweze kuwasiliana mawasiliano mazuri popote unaenda. Ndio unaona watu wakikutana Maka, about 5 million people per year, every year wakati ya hija. Watu wana communicate vizuri wote. Huu ni kutoka South Africa, huu ni kutoka America, huu ni kutoka Philippines, huu ni wa kutoka Kenya, mwingine ametoka Sudan, mwingine ametoka Somalia, lakini wanaelewana katika lugha moja. Lakini tukienda pale tuseme tumeenda Maka na kila mtu na lugha yake, tutaelewanaje? Mimi niongee Kisapere, mwingine aongee Kizungu, mwingine aongee lugha nyingine, hatutaelewana. Sasa Mungu amefanya hivyo ndio watu wawe wanaelewana. Wakienda pahali popote duniani wanaweza kuelewana. Nafikiri hapo umefahamu sasa vizuri. Nikukufanua tu, nikufafanua. Eh? Nafikiri hiyo swali inakuwa imefika hapo, si ndio? Nafikiri hata Sheikh ameeleza vizuri, imamu wote wawili wameeleza vizuri kwa sababu amefafanua. Sasa tukuja kwa swali ya dada yetu. Dada yetu tunaanza na swali lake la kwanza, ameuliza kwa nini Waislamu hawasalimii wanawake kwa mikono, wanaume kwa mikono. Mueleze Sheikh.
سؤال المرأة يسأل لماذا نحن الرجال المسلمين لا نسلم النساء بأيدينا؟ لماذا؟ هذا السؤال الأول.
طيب نجيب عليه إن شاء الله.
نعم. نجيب في سؤال الثاني.
لا لا، نجيب على هذا أولا. نجيب على هذا أولا.
فيما يخص السلام على المرأة، نحن الإسلام ينظر إلى المرأة نظرة خاصة. الإسلام كل تعاليمه وأحكامه تكريم للمرأة، تكريم لها أما وبنتا وأختا وزوجة، كرمها في الحياة وكرمها بعد الموت. الناس قبل الإسلام كانوا يحرمون المرأة من الميراث تماما. جاء الإسلام فنص في القرآن الكريم في نصوص قاطعة على أن المرأة لها حق في تركة الميت، الأم تحترم، الزوجة لها حقوق مالية ولها حقوق اجتماعية وأدبية، البنت كذلك، إلى آخر ذلك. يعني الإسلام كرم المرأة بشكل عام. فمن خلال نظرة الإسلام إلى المرأة نقول أنا عندي قطعة من الألماس، يعني تعرف الألماس؟ هذه أغلى قطعة ألماس في العالم كله. هل أستطيع أن أضعها أمام الناس جميعا، كل الناس، لكي يلمسها هذا ويلمسها هذا ويلمسها هذا، أم أنني أضعها في علبة أنيقة جميلة جذابة وأحفظها في أغلى مكان عندي؟ الإسلام يتعامل مع المرأة على أنها أغلى من الذهب وأغلى من الألماس، فلذلك لا يجوز أن يسلم عليها أو يصافحها إلا أقاربها، إلا محارمها من الرجال، أبوها أو أخوها أو عمها أو خالها أمها أختها وهكذا. فهذه نظرة الإسلام للمرأة. وعندما ننظر في التاريخ كيف كانت تعامل المرأة قبل الإسلام وكيف كان يعاملها الإسلام بعد ذلك، نجد فرقا شاسعا كبيرا جدا. فنجد الإسلام عاملها باحترام، ولذلك سمى سورة في القرآن الكريم سورة النساء باسمها تكريما لها.
Naam, swali lako uliuliza kwa nini sisi Waislamu hatuwapi mikono wanawake, si ndio hivyo? Tumeanza na hilo. Sheikh anasema Uislamu umemwangalia mama au mwanamke kwa jicho la heshima ya hali ya juu zaidi, tofauti unavyofikiria. Umemweka mwanamke thamani yake kushinda dhahabu au almasi. Akatolea mfano akasema, wewe ukiwa na kipande cha almasi ambao ni kitu ghali zaidi duniani, je, utakiweka mbele ya watu kila mtu aje anashika shika hiyo almasi yako? Bali utaweka kwenye sehemu hasu na utaficha hapo, mtu maalum anaenda shika hapo, si kila mtu ataenda peana mkono kushika hiyo. Sasa Uislamu umemchukulia mwanamke zaidi ya hapo, na ndiyo maana Uislamu umeweka sheria ya kwamba atakaye mpa mwanamke mkono ni watu maalum. Baba yako mtasalimiana na mkono, kijana wako utasalimiana na mkono, mjomba wako utasalimiana na mkono, kaka yako utasalimiana na mkono, mama yako utasalimiana na mkono, lakini watu wengine huko la, hapana, lazima tuweke familia tu, wale watu wako wa karibu ndio mnashikana mikono, lakini wengine hapana, si kila mtu anaweza nishika. Wewe ni almasi bwana, kuna watu maalum wanashika, si kila mtu anashika hii dhahabu bwana. Kwa hiyo mwanamke amewekwa Sehemu ya daraja ya juu, si kwamba tunambagua, la, bali ile heshima kwamba sikila mimi ni si madharau, bali ni heshima nakupatia, sio mimi nakuja tu kila mtu anakupatia mkono, mnapeana mkono. Sasa si mzuri ile heshima yako kukuwekea kwamba najua huyu alinipa mkono ni nani, ni brother yangu, ni babangu, anko yangu, kijana yangu, yani wale mamemba wa familia yako. Inshallah.
ننظر إلى الذين يجوز لهم أن يسلموا على المرأة، نجد أنهم حوالي 90% من حياة المرأة.
Inshallah. Naam. Naam.
يعني الأب والأخ والزوج والعم والخال كل هؤلاء يجوز لهم أن يسلموا على المرأة، لم يبقى إلا الرجل الأجنبي فقط.
Aiyo.
يعني هذا يمثل 5% من حياة المرأة.
Naam. Nasema na hawa ambao wanakupatia mkono ni watu ambao katika maisha ndio uhai wako, yani watu ndio tegemezi kwako, ni watu ambao wale wako ambao hawezi hata kuwa na jambo baya kwako au fikira mbaya. Ni mtu ambaye yeye atasimama kukutetea wewe. Si kila mtu ambaye anaweza tukuja kupatia mkono, mwingine atakuja kupatia mkono. Hapana, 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 tunachunga ile. Hatujamaliza swali lake la pili. Kuna swali lake la pili hatujamaliza.
Tuna swali lake. Watu wanasalimiana, sio? Watu wanasalimiana hivi. Utakuta mwanaume mwingine nia yake sio kukusalimia. Anakushika mkono hivi, alafu anakufinya finya hivi. Anafinya nini? Na wewe si mke wake. Mwingine anakudunga na kidole hivi ndani. Hicho chokozi. So ndio heshima hiyo idumu. Inakaa kwa familia. Familia yako. Yaani ile familia yako hapo mtu yeyote mnasalimiana, hata sisi tukienda nyumbani tutasalimiana na familia yetu wote, lakini hao wengine ambao ni wa nje hapana. Unaona? Haya. Swali hiyo ni hiyo shaki hiyo ya nini?
Swali la pili, yasal limadha la nakhtalitu fi al-ibada الرجال مع النساء. في النساء خالية ونحن لا نختلط بعضنا على بعض، النساء والرجال، لماذا؟
نعم.
في العبادة.
نعم.
والسؤال هي تسأل.
نعم. هذا أيضا من باب احترام المرأة، إفرادها بمكان خاص للعبادة، لأن طبعا الرجال يكون لهم مكان خاص منفرد بهم عن النساء، لكن المسجد واحد، المسجد الذي نصلي فيه واحد، هو فقط أمر تنظيمي، بمعنى يعني كما نكون مثلا في الجامعة يوجد فصل خاص بالنساء وفصل خاص بالرجال، ليس هذا تفريقا، وليس هذا من باب أن الرجال أفضل من النساء أو أن المرأة أقل شأنا من الرجل، لكن هي مسألة تنظيمية. لكن إذا نظرنا إلى المرأة تصلي في المسجد مع الرجل، تصلي معه في مكان واحد، الفرق أن من باب احترام المرأة ويعني كي تتصرف في المكان بحرية، كي تتصرف في المكان بحرية. أما إذا كان الرجال مع النساء في مكان واحد فإن المرأة ربما تشعر بالضيق، تشعر بالحرج، وهذا طبعا إذا كان المسجد متسعا. لكن إذا كان ليس عندنا مسجد إلا هذه المنطقة فقط، يجوز أن يصلي الرجال في الصفوف الأمامية والنساء يصلين في الصفوف الخلفية، فنحن نصلي جميعا في مكان واحد مع مراعاة غض البصر، احترام المرأة، إعطاؤها مكانتها وتوقيرها كما ذكرنا في إجابة السؤال الماضي. فالمسألة لا تعني أننا نميز بين المرأة والرجل، أو أن الرجل أعلى من المرأة، أو أن المرأة أقل شأنا من الرجل، هي مسألة تنظيمية فقط حتى تشعر المرأة بحريتها كما تكون في بيتها تماما.
Naam, akijibu swali lako kwamba pia ni vile vile kama maswala ya kwanza, si kumbagua mwanamke kwamba kumuona yeye ni pengine ni duni, wanaume ni afadhali, ni bora wakae huko, la. Asema tunaswali katika nyumba moja, huu msikiti mmoja, lakini tunatenga sehemu ya wamama mbali kumpa heshima ile mama, ili atakaposwali awe amejihisi yuko huru, apate uhuru, si pengine aweke hapa pembeni kuna mwanamume atahisi dhiki dhiki, atahisi taabu, awe huru katika maombi yake na ibada yake. Na haimaanishi kwamba kutengwa mwanamke kule kwamba tumemdunisha na wanaume wako bora, la, wote ni sawa. Tunaswali katika msikiti mmoja, wote ni sawa, lakini wao tumewatengea sehemu na wanaume mbali hawaonani, ili kumpatia heshima yule mwanamke na kumpatia awe huru katika kufanya ibada yake bila ya kuhisi dhiki yoyote, kama vile yuko nyumbani kwake peke yake kabisa. Na hii haimaanishi kwamba wao tumewabagua au haimaanishi kwamba wao ni watu sio bora, ni watu chini na wanaume ni bora, la, bali kumpatia heshima mama. Ndio maana tunamweka kae sehemu yake bila ya kuwa na kando yake hapa baba. Sawa sawa. Sasa swali nadhani tumesha maswali kama kulikuwa na swali lingine. Sawa. No.
Habari yenu. Nilikuwa nauliza hii swali langu kwenyu Waislamu, mnajua dhambi kubwa kubwa kwenyu ni kukula nguruwe, lakini kuua si dhambi? Kupatia msichana mimba na ukatae kumuoa, hiyo si dhambi? Kwa nini mnachukua dhambi kubwa kwenyu ni kula nguruwe? Hiyo ndio swali langu.
Sawa. Nataka ufafanuzi kidogo.
Ufafanuzi eh? Ile maswali ya kwanza.
Ya kwanza, ile ya kwanza tutakuja kuuliza.
Hii ya swali yake ilikuwa ni dhambi kubwa kwetu kwetu. Oh. Oh. Ah, kuna shida.
Inshallah.
طيب. يعني اعتقادنا أن أكل لحم الخنزير هو أكبر الذنوب، هذا خطأ، هذا ليس أكبر الذنوب. القتل أكبر، قتل الإنسان أكبر. بل إن عندنا في الإسلام عندنا الكعبة في مكة في السعودية، الكعبة هذه بيت الله سبحانه وتعالى. إذا جاء إنسان وهدم هذه الكعبة حجرا حجرا، وإنسان آخر قتل إنسانا سواء كان مسلما أو غير مسلم، الذي يقتل إنسانا هذا ذنبه أعظم ممن يهدم الكعبة حجرا حجرا. إذن القتل أعظم بكثير من أكل لحم الخنزير. هذه واحدة. الثانية، المسلم يأكل لحم الخنزير عند الضرورة، عند الاضطرار، يعني إذا كان في مكان لا يوجد فيه طعام وهو يشرف على الموت يجوز له أن يأكل لحم الخنزير، ويجوز له أن يشرب الخمر حفاظا على نفسه. هذه الروح غالية جدا عند الله سبحانه وتعالى. فإذا كان الإنسان معرض للموت، الإسلام يقول له كل الخنزير واشرب الخمر، هذا من باب الضرورة. طيب، السؤال الذي كان لابد أن يسأل هو لماذا حرم الإسلام الخنزير؟ لأن الخنزير به أمراض، يجلب الأمراض الكثيرة جدا، فمن أجل الحفاظ على صحة الإنسان الإسلام حرم على المسلم أن يتناول لحم الخنزير، لكن عند الضرورة يجوز له. والذي هو أكبر ذنبا من أكل لحم الخنزير القتل، الزنا، انتهاك الأعراض، السرقة، الشرك بالله سبحانه وتعالى، أن تعبد مع الله إلها آخر، كل هذه ذنوب أكبر من أكل لحم الخنزير.
Naam. Kwanza Sheikh akijibu swali lako aliuliza, je, Waislamu tunaamini kwamba kula nyama ya nguruwe ni dhambi kubwa kuliko kuua? Anasema kwamba hiyo si sawa, ni kosa. Si sawa. Kuua ndiyo dhambi kubwa kuliko kula nyama ya khinzir. Akisema sisi Waislamu hakuna sehemu ambao tunaitukuza na tunaheshimu kama Maka, ile Kaaba. Ni sehemu ambao Waislamu wanaitukuza sana na tunaheshimu sana. Lau asema lau mtu akaenda akavunja ile Kaaba akaiangusha kitini jiwe moja baada ya jingine, na mwingine akaenda akaua mtu, basi aliyeua mtu ana dhambi kubwa kuliko yule aliyovunja ile Kaaba. Sawa. Kwa hiyo dhambi ya kuua ni kubwa kushinda kula nyama ya nguruwe. Dhambi ya kula nyama ya nguruwe si kubwa kama dhambi ya kuzini. Kwa hiyo mtu aliyozini dhambi yake ni kubwa kuliko aliyokula nyama ya nguruwe. Pengine ungeuliza sasa, kwa nini Waislamu Wameharamishwa au wamekatazwa kula nyama ya nguruwe. Asema nguruwe ni mnyama ambaye ako na maradhi mengi sana. Sawa. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu anatupenda sisi, hatutaki afya zetu zidhurike kwa sababu ya kula nyama ya nguruwe. Akaambia musile, kwa sababu kila itakuja kuwadhuru miili yenu, afya zenu. Ndio Mungu akatukataza tusile nyama ya nguruwe. Kwa hiyo hivyo, sijui swali lako pengine ufafanuzi au ufafanuzi zaidi kwa maandiko.
Kwa aya nafikiri umefafanuliwa zaidi na kuongezea tu, mimi ni kuongezea tu. Ulisema Waislamu kuua sio dhambi sana, kula nguruwe ndio dhambi sana, sio hivyo? Na Sheikh amekufafanulia zaidi, lakini mimi nakuongezea tu aya moja, ni 17:33 Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuambia wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki. Ukiambiwa kwa haki lazima hakimu aweko. Tunaambiwa hakimu ahukumu kuwa mtu huyu anastahili kuuawa. Leo Kenya tuko na majaji, hawa ndio mahakimu. Kulikuwa na sheria ya kinyonga ikaondolewa na Kibaki. Kabla ya Kibaki watu walikuwa wanauawa na ni hakimu alikuwa anahukumu. Sasa Qur'ani inatuambia lazima huyo mtu awe amekosea sana na akapatikana makosa yake na hakimu akahukumu ya kuwa anastahili kuuawa. Umeelewa? Bila hakimu wewe Muislamu huna haki ya kuua mtu. Nafikiri umeelewa. Haya.
Kwa tuone tu ndani ya labda kwa ufupi tu, labda kama kuna mtu anaweza kuulizia.
Naulize.
Mimi ningependa kuuliza, naona wenzangu hapa ambao nawafahamu wameingia katika Uislamu. Hata wewe naona ulikuwa Mkristo, umeingia katika Uislamu. Je, ni changamoto gani ilifanya ukaingia Uislamu? Ama kama mahali huko umeridhika ama ni changamoto gani, ama sisi tuko side gani, kama tuko safe? Sasa hata kama sisi tunaweza vuka boda tukuje huko, tujue ni advantage gani, uzuri wa huko.
Pengine kwa kuongezea, pengine nikiuliza Uislamu kwa kizungu Islamic ni kitu gani?
Okay, hapa kuna maswali mawili. Mimi yangu nitajibu.
Wewe jibu yote, jibu tumekupatia jibu yote.
Haya, asante sana. Haya, asante sana. Kwanza swali imeelekezwa kwangu. Kwa nini mimi nimetoka katika dini ya Christianity nikawa Muislamu? Mimi nafikiri nimelelewa katika Christianity kwa miaka 35 mpaka 1995 ambaye niliingia Uislamu mwezi wa 10. Na mimi nimekuwa mtu wa kutafuta dini sana, kwa sababu wakati nilikuwa nyumbani, mama kwanza, nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napelekao kanisa wa AIC. Nikikuwa kuwa kidogo akahama AIC akaenda Independent. Sawa? Nikakaa nikakuwa kijana mkubwa. Nilipokuwa kijana mkubwa nikaenda NYS. Nilipoenda NYS nikaenda huko nikawa Katoliki. Nikiwa NYS, nasikia vile tunaenda. Haya, nikatoka hapo, nilipotoka NYS nikakuja nikaanza kufanya kazi. Mimi na mke wangu tukawa tunaenda pale Barry Road. Sita. Unasikia? Sasa baada ya hapo nilipoenda nyumbani, sister yangu yule amenifuata mimi, yeye ni Mkorino. Wale wa Taban eh. Si unajua Wakorino wa Taban. Na wale wengine pia wana dini zingine tofauti tofauti. Na baba yangu hakuwa na dini. Baba yangu mimi nimuona akiingia kanisa sijui mara mbili ama tatu. Hata aenda hakuwa anaenda. Nafikiri alikuwa ile dini za Wakikuyu zile za kule za mila. Sababu sijai muona akienda ati anatoka Sunday anaenda. Sasa mimi nilianza kufikiria mambo ya dini. Nikajiuliza kwa nini Si zote kama familia tusiende kwa kanisa moja. Kwa nini huyu aende akaabudu huku, huyu aende kanisa hii na huyu aende hii? Kanitia shaka sana. Alafu nikaanza, unajua kusoma mtu literate na illiterate they are different people. Nikaanza kufanya research yangu. Kujua where is the right religion. Sasa what I did, nilichukua mila yetu ya Ukikuyu. Nikasema ile mila italingana na mila yetu ya Ukikuyu, ile dini italingana na mila yetu ya Ukikuyu, hiyo dini ndio nitaenda. Nikaanza kulinganisha. The Kikuyu people wakianza wakati walikuwa naabudu, walikuwa wanaendaga kwa miti inaitwa mugumo, wakienda kuabudu. Na wakienda kuabudu walikuwa wanaangalia Mount Kenya. Na wale wanaabudia wanatoa viatu. Sasa nikaanza kuangalia dini ya Kristiani na Uislamu. Nikaona kwanza mila ya Kikuyu kuabudu wakielekea pande moja, inalingana na dini yetu ya Uislamu. Uislamu inalingana na ile dini kwa sababu Wakikuyu wakienda kuomba wanatoa viatu, Waislamu wakienda msikitini wanatoa viatu. Wakiangalia wanaangalia upande moja. Ukiangalia pande ya Maka na Mount Kenya direction yote ni inafanana. Nikaona hapa zinaingiana. Alafu nikaangalia mila ya kuchinja. Mkikuyu akianza akichinja alikuwa kwanza anaenda ananoa kisu yake inakuwa sharp sana. Wale wazee wetu wa zamani, sio wa sasa hii. Wale wa sasa hii wametoka ile desturi. Wale tuko nao sasa hii wametoka ile desturi ya zamani. Walikuwa wanachukua kisu, anaenda ananoa ile kisu inakuwa very sharp. Ndio ile mnyama akienda kuchinja asisikie uchungu. Na pia hiyo kisu akinoa hakuwa anaonyesha mnyama, alikuwa anaficha hiyo kisu. Nikaangalia system ya Waislamu kuchinja the same. Alafu Mkikuyu akichinja alikuwa anaelekeza mnyama wake Mount Kenya. Alikuwa anamuelekeza direction ya nini? Ya Mount Kenya. Anasema dhai dhai yanga idhai, anakata. Nikaangalia Uislamu, desturi hiyo ya Kikuyu na Uislamu ni moja. Muislamu ni hivyo hivyo tu. Kisu ile anachinja naye ananoa kabisa, inakuwa very sharp. Haonyeshi mnyama. Akienda kuchinja mnyama anamuelekeza pande hiyo hiyo tu. Sababu direction ya Mount Kenya na Maka ni moja. Kama huko Mount Kenya ukiangalia the same same direction. Na yeye Muislamu akienda kuchinja anasema bismillahi Allahu Akbar, anachinja. Nikaona hii dini inapelekana sana na mila yetu ya nini. Alafu wa Kikuyu wao unajua wanawake walikuwa kivyao na wanaume kivyao. Ama nasema urongo? Wale wanajua wa Kikuyu, eh? Wazee walikuwa wanakaa maskani yao na wanawake wanakaa katika maskani yao. Nikaona hii dini inapelekana na dini ya nini? Ya Kiislamu, eh? Sasa pahali ambayo nilikuja tena nikaona, sasa ndio nikaona. Sasa nikaangalia hii tabia ya kuinama chini na kuamuka. Nikachukua nikasoma Biblia ya Kikuyu ile ya zamani, ile ya 1952 ya Kikuyu kabisa, imeandikwa kwa language, imetoka from King James Version to Kikuyu language. Nikaangalia ile Biblia, hii maneno inasema ya kuinama na kuweka kichwa chini, nikaona imeandikwa na Kikuyu, na Jesu agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Ai, hapo hiyo ikanitia shaka mara mbili. Yaani Yesu alienda mbele kidogo akaweka uso wake chini. Kwanza Kikuyu inasema, Gerard, kwa Kikuyu inasema na Jesu agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia. Kuturumithia ni hii kuiwekelea kwa mchanga, hii kichwa hii kuweka kwa mchanga. Ah, nikaona hapa nimekarangwa hapa. Nikakaa hivi, baada ya kuangalia hiyo mambo yote nilikaa, nilirudi nikakaa kama karibu miezi 6. Mwezi wa 7 nikasema is enough is enough, mimi nimehama. Na nikahama. Na nikaambia mzee wangu, na nikaambia mama yangu, hata ingawa hawakufurahia, lakini baadaye walirudi wakafurahia baadaye, kwa sababu waliniona tabia zangu, kwa sababu unajua pengine mtu alikuwa anakunywa pombe, anaenda kuzurura, anaenda kufanya mambo mabaya mabaya, ameona kijana yake amebadilika, eh? Akaona kijana amebadilika mara moja, mambo ya kunywa pombe, mambo ya nini, sigara, bangi, hizo vitu zote zimeisha, eh? Sasa nikawa mtu bora, eh? Na ndio nikaingia katika Uislamu, na ndio niko Uislamu mpaka leo, na ninajaribu kuvuta wengine nao wanifuate, tuwe wengi.
Hiyo mambo tutaongea. Tutarudia hiyo maneno.
Ni swali ambayo inahusiana na mambo ya msikiti, wacha wajibu hiyo swali.
Sheikh wako hapa watajibu hiyo swali vizuri sana.
Uislamu ni total submission to the will of your creator. Hiyo ndio Uislamu. Total submission to the will of your creator. Hiyo ndio Uislamu. Ni unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu.
Kama sisi Wakristo.
Kama Waislamu. Hapo nafikiri tumemaliza, lakini nawapatia aya moja tu. Qur'ani. Hamna shida, hii msikiti mtazunguka juu chini, hamna shida. Lakini nawapatia aya moja, hii ni zawadi yenu, mwende naye nyumbani, mwende mkatafakari. Andika Qur'ani 2, Qur'ani 3:102. 3:102.
Ile jana nimekuona nikafikiri unakuja kusilimu.
Bwana. Ama Maina. 113. Qur'ani 2:113. Maina anajua hiyo aya. Si ati ajui, anajua sana. Tunaambiwa tatu, sorry, nimekosea, 3:102. 102, sorry, ndio nimekosea, poleni sana. Unajua uzee naye ndio hiyo. Tunaambiwa enyi mlioamini. Najua sote tumeamini Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Sote tumemwamini Mwenyezi Mungu na tunafaa kumcha Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia wala tusikufe, wala tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. So ni aya nimewapatia, muende msome na msikufe kabla hamjakuwa Waislamu. Karibuni sana. Mimi nimeambiwa ndio maana nikakuwa. Mimi nimeambiwa ndio maana nikakuwa Muislamu.
Okay.
Karibu sana Maina.
Wacha Maina waambie kitu kimoja.
Sawa, yangu ni kushukuru sana. Tulikuja hapa asubuhi kuomba ruhusa na tukakubalika bila mambo mingi. Tunashukuru management ya msikiti kwa sababu ya kutupokea na urafiki ambayo imekuwa hapa, na nafikiria pia Wakristo ambao wamekuja hapa mara ya kwanza tumeweza kutoa ile uoga tulikuwa nayo, ile tunataka tuweze kutangamana vizuri, kujua Waislamu wanaamini nini na pia Waislamu wajue tunaamini nini. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa sababu ya hiyo ukaribisho na ukarimu na urafiki ya Waislamu, na tunaomba iendelee katika hii mali ya Kajiado. Na pia kwa mwisho, pia sisi tunawakaribisha hapa, kuna Reverend, mkuje kanisa muulize maswali na sisi tuweze kuwajibu. Asante sana.
Kwanza mrudishe huyu kwa sababu ni Wakristo walikuwa pande yetu. Kwanza
Ngoja tumalize. Ama
Oh, eh. Sawa sawa.
Sasa. Inshallah.
Kidogo asanteni sana na nyinyi pia Wakristo, mmekaribishwa kwa moyo mkunjufu, msitutoroke, msituogope. Waislamu ni mandugu zenu, marafiki zenu, mandugu zenu wa kibinadamu, sio mandugu zenu wa kiimani, mandugu zenu wa kibinadamu, marafiki zenu wa kibinadamu. Sote ni watoto wa Adamu na Hawa. Kwa hivyo karibuni sana ndugu zanguni. Na mtukaribishe kanisani. Mimi najua tukifika huko mtatetemeka vizuri. Haya.
Hapa kila mtu anakuja. Nyinyi tu mnaogopa. Swale. Swale kuja hapa muoneshe mbele pale. Twende hapa. Unafungua hapa. Bas, basi na sasa. Sawa? Haina shida, haina shida. Sawa, karibuni hapa mwingie. Sasa hapa sasa tuoneshe huu mswala ndio imamu anakaa hapa mbele anatuswalisha, sisi wengine tunakaa hapa. Na hapa hakuna ufalme. Ukija hapa wewe ni rais na umechelewa, utaswali kule nyuma.
Hakuna kuwekewa kiti uje hapa wewe useme kiti ya rais. Wewe ukitaka ukifika hapa sote tuseme, hata ndo wale akija hapa akichelewa ndo wale ataswali kule.
King ya Saudi Arabia akikuja leo hapa atachelewa.
Ataswali kule nyuma. Si ndio. Ngoja. Ngoja. Acha moja moja. Ngoja tuombe tuongee taratibu. Ndio. Sawa. Kwa hiyo unaona hizi line zetu ndio tunapanga swafu hapa na hapa ndio shekhe wetu anatusalisha imam, tukiwa hapa wote line moja, na kama niwaambia hapa yani hivyo tunafuata tu ya.
Line.
Tuna mwingine anasimama hapo, tunaenda tunasimama kama wao mashekhe, tunaungana hivyo, tunaenda hivyo swali mpaka mwisho kule, na mmoja wetu atakuwa mbele pale akituongoza. Na hapa kama tulivyoambia hakuna nafasi ya kwamba mheshimiwa. Ukifika hapa mimi si mheshimiwa, mheshimiwa ataswali nyuma yangu. Akija ataka afike hapa mapema, akichelewa atakaa kule nyuma.
Ndio mapema
Sote tukiwa hapa ni sawa.
Mheshimiwa akae hapa na watu mbele yake.
Hapa tukifika hapa sote tuko sawa kabisa, tuko sawa kabisa.
Na msikiti hakuna siasa.
Naam, hapa hatupigi siasa.
Siasa kule nje.
Siasa tukitoka huko nje.
Watu wanasali mara ngapi kwa siku?
Sawa. Swali lako ndugu yangu. Tutawapeleka sehemu ya mama muone pia mkogo ya mama wanaswali kama tulivyowaambia kwamba wamama tumewatengea sehemu yao, na hiyo kuwatengea si kwamba wamama tumewabagua, bali ni kuwapa heshima yao. Na sisi tunaswali mara tano kwa siku. Tuko hapa saa 11 asubuhi tunaswali.
Na ni kuswali ni the same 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 words.
Same same.
Same same words, same prayer.
The whole world.
What about if you have any other need?
Lakini tofauti
Unahitaji, umekuja kuswali na mnaswali the same same swala.
ndio
Yes,
swala
Sasa itakuwaje? Si umekuja kwa Mungu wako na mwingine ambaye anahitaji mwingine anahitaji
Ndio kweli. Sasa hiyo
Ya, hiyo ni maombi yako wewe personal. Yeah, personal maombi. Kwanza kuna taratibu. Mfano tumekuja asubuhi, tutaswali hapo wote kama tulivyosema hivyo, tutaswali rakaa mbili. Sawa? Rakaa mbili tunaswali. Yani tunaenda chini, tunainuka hivyo.
Hii tunaenda chini,
Tunaenda hapa, tutakuja hapa, tutaenda chini, kisha tutainuka tena, tutafanya hivyo hivyo mara mbili, tutamaliza.
kiamka
Baada ya hapo kuna maombi. Maombi kila mtu anajiombea, wewe unataka pesa, mwingine anataka mke, mwingine anataka nyumba. Hiyo ni yako wewe kwa asili yako na Mungu. Unamwambia Mungu, mimi nataka pesa. Mimi Mungu na baada ya swala sasa nanyua mikono na muomba Mungu zile mahitaji yako nataka. Mimi nataka mke, mimi nataka mali, mimi nataka hivi. Wewe mwenyewe unalia Mungu wako. Pia katika Uislamu tukishamaliza hizo, kuna swala tunaziita swala za fardhi, hizo ambazo tunakuja tunaswali kwa pamoja. Lakini pia kuna swali tunaziita swala za faragha za sunna. Unaweza swali wewe nyumbani kwako usiku ukaamka ukamuomba Mwenyezi Mungu ukamweleza zile mahitaji yako unahitaji.
Umesema maswali mara tano.
Ndio.
Imeanza 11 kisha
Kidogo
Saa 7
utanisaidia kidogo tu. Acha nimaliza nao. Tunasali mara tano kwa siku na kila siku tunasali, na hiyo ibada ni Mungu ametupangia, sio sisi tumepanga. Nafikiri utaelewa na kusomea kwa Qur'ani. Tunasoma Qur'ani 24 36. Tuonekane kwa kusali nyakati tano, alafu mengine utafafanuliwa na Sheikh. Tunaambiwa hapa tuonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha na zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti. Imetajwa ni msikiti na tuko ndani ya msikiti. Mara ngapi?
Unaweza katika hapo
Ndio hii, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
ulisome hizo.
Ndio hizo nyumba.
ndio itakusaidia.
So hiyo mara tano Mungu ndiye ametupangia, na nitakuonyesha imepangwa namna gani ndani ya Qur'an.
Sawa? Mara sita hiyo ni makosa. Hiyo
Hiyo Mungu hajafanya, Mungu hajakwambia hiyo.
mara sita aya ya faradhi hakuna. Unaweza sali sunna mara sita.
Na huyo jamaa na swali.
Ndio nitakumalizia hii aya.
Malizia, malizia. Acha malizie hiyo. Ngoja malizie.
هناك أحكام كثيرة على المسلم من الصلاة، يعني إذا كان مسافرا قصر والجمع. نعم. إذا كانت المرأة في حالة الحيض لا تصلي ولا تقضي الصلاة تماما. إذا كان الإنسان مريضا ولا يستطيع أن يقف يصلي قاعدا، إذا كان لا يستطيع أن يصلي قاعدا يصلي على جنب. إذا كان الإنسان لا يستطيع أن يصلي بأي شكل من الأشكال خلاص تسقط عنه الصلاة. فرغم أن الصلوات 5 مرات في اليوم، إلا أن الإسلام خفف كثيرا من أحكامها حتى يؤديها المسلم بارتياح ولا تكون هناك مشقة.
Naam, na anatueleza katika hizi sala tano Waislamu si nzito, nyepesi. Pia kuna punguzo tumepatiwa katika sala tano. Kwa mfano, akieleza mtu pengine ni msafiri, basi atapunguza, ataswali hizo hizo swala tano, lakini anaweza akaziswali kwa nyakati tatu. Yani akakusanya akaja hii mfano ile swala ya saa 7 ataswali pamoja na swala ya alasiri kwa pamoja, kisha aende safari yake. Na ile swala ya saa 12 ataswali pamoja na swala ya saa 2 pamoja, kisha aende safari yake, anaruhusiwa kufanya hivyo. Na mwanamke akiwa katika ada yake katika Uislamu haswali zile siku ambayo yuko katika ada, hatoswali. Na akimaliza ada haji kulipa kwamba siku 7 sijaswali nilipe. Wewe umesamehewa hizo, utaanza hapo baada ya kumaliza mbele.
Swali langu ni
Naam.
Kabla hujamaliza, nimalize hizi aya ndio uulize swali yako. Sababu tumeuliza sala tano mmepangiwa namna gani? Ni Mungu ametupangia. Tunaambiwa huyu ni mtume anaamrishwa, anaambia basi vumilia kwa hayo. Ni 50:39 Qur'ani. 39. Basi vumilia kwa hayo wasemayo na mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua, sala ya asubuhi. Saa 11 na dakika kadhaa unasikia Waislamu wanaitana sala ya asubuhi. Sala ya asubuhi na kabla ya kuchwa jua, maana kabla ya jua kwenda sana chini tunaambiwa adhuhuri na alasiri. Hizo si ni tatu? Haya, saa 4 ndio hivi. Na katika usiku pia mtukuze Mola wako, sala ya magharibi na sala ya isha. Magharibi ni saa 12:30 na isha ni kuanzia saa 2 usiku. Hizo ndio sala tano. Ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio kitu imama amekaa chini akapanga. Wala sio kitu Mtume Muhammad amekaa chini akapanga, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo karibuni sana, ulize swali yako.
swali yangu ilikuwa naomba tu usisahau
Kidogo tu kabla uendelee mama, ile ulisoma ilikuwa sura gani?
Ni 50, ile ya kwanza 26 30 24 36 Qur'ani
Ile ya kwanza, wachana na
Okay.
Alafu 50 alafu 39.
Ongea tu, nimekusikia.
Nilikuwa nauliza sasa, kama mimi ni Mkristo, maybe ninaweza enda mahali na nikose kanisa na ninataka kuomba ama kuswali. Maybe nivae tu vile nimevaa na nije nipige magoti, sitafanya hizo unaita haraka, but nipige tu magoti nianze kuomba kivyangu. Is it around?
Haya, hiyo sasa tunampatia mashekhe hapa.
Uliza kwa maulama. Wacha kumueleza.
السؤال الشيخ يسأل، ربما هي سافرت إلى مكان وهناك ما في كنيسة، ولكن هي تريد أن تدعو الله، هل تجوز له أن تدخل في المسجد وتدعو بدون الركوع والسجود، ولكن هو يجث تحث ثم وتدعو كما
يعني هي تريد أن تدعو الله في المسجد.
في المسجد؟ أيوة.
لا، المسجد هذا للمسلم، كما أن الكنيسة للمسيحي، وكما أن يعني كل إنسان له مكان.
نعم.
يعني هذا إذا كنت أعتقد أن المسيح هي الكنيسة هي بيت الرب، فلماذا أدعو الله في غير بيته؟
Ma wajada kanisa. Ma wajada kanisa.
ماذا يقول المسيح عندهم في هذا؟ أو المسيحية ماذا تقول؟ نحن عندنا في الإسلام أدعو الله سبحانه وتعالى في أي مكان، وأصلي في أي مكان، كما تعلم أصلي في أي مكان في الأرض ما دام طاهرا وما دمت متوضئا.
Naam. Naam. Naam.
لكن تريد أن تدخل إلى المسجد وتدعو، المسجد بني لتوحيد الله، وهي ماذا تدعو؟
أيوه. نعم.
تدعو الله أو تدعو المسيح أو تدعو جبريل أو تدعو من؟ الأمر مختلف تماما.
في الكنيسة.
لا لا لا، هي تدعو من؟ هي تدعو الذي تعبده، والمسجد بني للتوحيد.
أيوه. أيوه.
فالأمر مختلف تماما.
فهي في حرام جائز.
يعني هذا كمن يريد أن يدرس المدرسة، أو هذا الفصل بني للفيزياء، هو يريد أن يدرس فيها الأحياء. هذا الأمر مختلف تماما. أو هذه المستشفى بنيت لعلاج مرض معين، هي تريد أن تتعالج في مستشفى بنيت لغير مرضها.
أيوه.
الأمر مختلف. تمام.
Swali lako amejibu. Amesema kwanza akitaka kujua kwenu kanisa taratibu, kwa sababu katika Uislamu lau mimi nimeenda sehemu hakuna msikiti, nimeruhusiwa ni swali katika sehemu yote ya ardhi, kila sehemu naweza pale nikaswali, na ndio unaweza ukaona Waislamu wameenda sehemu wanasafiri kwa basi wakashuka wakatendeka msala wakaswali.
Kila mahali.
Si lazima watafute sehemu ya maombi mpaka niende kanisani au niende msikitini. Msikiti hakuna hapo, mimi naswali naenda. Sawa, tumeamrishwa popote napofikia wakati wa swala swali. Sawa. Sasa kwa upande wenu, lakini akaniambia kwamba kidogo mambo itakuwa tofauti kwa sababu Uislamu na Ukristo katika maombi yao kuna tofauti. Ni sawasawa wewe unaumwa unaenda kwenye hospitali ya kutibu moyo, sasa wewe unaenda kutibiwa sijui maradhi mengine tofauti. Sasa kidogo madaktari walikuwa pale sio huku, kwa hiyo kutakuwa na hitilafu kidogo. Lakini Uislamu sisi hilo halitusumbui kwa sababu mimi nimetafuta msikiti sikupata, naweza kuswali sehemu yoyote. Sasa sijui kwenu kuna lazima mpaka utafute kanisa.
Nafikiri swali yangu haikuingia vizuri. Nilikuwa namaanisha for example, niende Afghanistan, si ndio?
Yeye ndio ndio,
Huko hata siwezi omba nikiwa kule nje, hakuna kanisa.
ndio, ndio,
So is it in order niingie tu msikiti, niende tu mimi nipige magoti, niombe Mungu wangu,
ndio, ndio.
Aombe Yesu huko ndani.
niombe Yesu kwa hiyo msikiti? Unajua sitaenda ile yetu ya kuinua mikono, naenda tu nipige magoti kwa kona niombe.
يسأل مثلا ذهب إلى دولة العربية ما في هناك كنيسة نهائية، ولكن وجد المسجد ربما بس هي تدخل في المسجد
Na wewe unaomba Yesu.
وتجلس جانبا وتدعو ربها.
Ndio ninasema, unajua
Kidogo itakuwa ni tofauti maombi.
ربها. أيوة
sitawaambia ni nini
لا لا، حتى المسيحية نفسها لا تكلفها هذا.
نعم. أيوة أيوة.
يعني المسيحية نفسها تقول لا تكلفها هذا، إذا كان هناك الكنيسة تصلي في الكنيسة، إذا لم تكن كنيسة خلاص.
Nimeelewa, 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 nimeelewa.
ها.
Wanasali kwa compound.
Amekubali.
Nakubali. Iko sawa.
Anasema
Eh.
hiyo, amesema kutakuwa na tofauti kwa sababu kule mnaomba sio hivyo.
Swali langu ni kuwa mumesema wanawake wanaswali kando na wanaume kando, na katika mtandao huwa naona mashehe, kuna shehe msichana, shehe msichana, alafu kuna shehe mwingine huwa anaenda kufunza wa mama, huwa na mwanaume.
Msichana ama mwanaume?
Kuna shehe
Msichana mwanaume.
Mama.
mumama, nimetumia mumama, na kuna shehe mwanaume huwa anaenda kuwafundisha wamama.
Ndio mama.
Huwa sana sana anapenda kutumia maji kuwamwagilia. Sijui kama mlishawahi ona hiyo kitu kwa mtandao.
Iko kwa mtandao.
Iko.
Iko.
Na nyinyi hamruhusu wanawake kujoin, na huyo shehe huwa anafunza hadi wanaume na ni mumama.
Na ni mama.
Anafunza wanaume?
Niliona.
Sasa unajua sasa unakuja kwa nyanja zetu, lazima tukushughulikie sasa, kwa sababu hapa umesema kuna mama anafunza wanaume
Ndio.
Wanaume.
ama anasalisha wanaume na au kuna shekhi mwanaume anafundisha wamama. Okay. Sasa tunaenda kwa Mariamu ambaye ni mamake Mungu wako. Sawa?
ambaye anaitwa Maryam, mtoto wa Maryam,
Yesu.
Isa bin Maryam. Tunaenda kwa Maryam. Kama Maryam amechanganyikana na wanaume, basi Waislamu pia wanafaa kuchanganyikana na wanaume. Na kama Maryam amekaa kando na akakaa kwa msikiti kando, basi wamama wetu pia wanafaa kukaa kando na wanaume kando. Sawa? Tunasoma Qur'ani Suratul Maryam, tena ni Suratul Maryam 19:16. Tunaambia tumtaje Mariamu kitabuni humu, tumtaje Mariam ndani ya Qur'ani hii. Sawa? Alipojitenga na jamaa zake, Mariam alijitenga na jamaa zake zote. Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti. Hajaenda kwa kanisa, alienda msikiti upande wa mashariki, na akaweka pazia kujikinga nao. Unaona msikiti kama haijakatanishwa na ukuta huwa tunaweka pazia, wamama wako kando, wanaume wako kando. Mariam alipoingia msikitini alivuta pazia ili asifanye nini? Asionane na wanaume. Ni Mungu anaturipotia mambo ya Mariamu. Kwa hivyo akaweka pazia kujikinga nao, na tukampelekee muhuisha sheria yetu Jibrili. Yule anahuisha sheria ya Mwenyezi Mungu anaitwa Gabrieli kwa kanisani, na Qur'ani inatuambia anaitwa Jibril, ndio anahuisha sheria ya Mwenyezi Mungu. Mungu akituma huyu nabii, watu wakimasi, akiondolewa analetwa nabii mwingine. Jibril ndio anamletea ufunuo. So Jibril alitumwa kwa Mariamu akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Sawa? Ndio tunafata hii aya, na Mwenyezi Mungu ametuambia Mariamu ameweka pazia kujikinga nao. Ndio maana tunaona msikiti leo hapo chini wanaume wanasali na juu wamama ndio wanasali, hawachangamani. Alafu umesema kuna mwanaume anasomea wamama, anawarushia maji. Oh, hiyo ni elimu ya Waislamu, inaitwa ruqya. Waislamu pengine wamama ni wagonjwa ama wanaume ni wagonjwa, wanasomewa Qur'ani kama vile nyinyi wa mapasta mnasemanga mnawekeleanga mtu mkono, na Waislamu wanasomanga Qur'ani, inaitwa ruqya. Sio ruqya ya sheria, sio nje ya Qur'ani. Mtu anasomea Qur'ani, yale shida ako nayo yanatoka. Sio ati anaenda kufundisha wamama, anasomea hawa Qur'ani, wale wamama wako na shida pale, ni kama wanaletwa hospitali wanatibiwa.
Ameenda kuona mchungaji kama kikwetu sasa,
Kama umeona kuona mchungaji lakini wetu hawaoni peke yake.
kama mchungaji kikanisa, ndio ninasema tunaweza
Ndio hivyo, pengine mchungaji umeenda kwake unaambia akusomee ama akuombee.
akuombee.
Sasa yule naye anaombea hawa Waislamu, anawasomea. Unaona, ndio wengine hata wanaruka. Ukiangalia hizo video unaona wengine hata wanarukaruka, wanapiga kelele ama wananyamaza. Kwa hivyo hiyo ni rukia ya sheria, hiyo ni matibabu.
Sasa anawawekea maji.
Umeelewa? Haya, karibu sana. Leta swali lingine.
Hiyo swali hiyo hapo amesema wanaume wanaongoza wanawake kusoma Qur'an.
Hiyo
Wanawake.
hiyo iko.
Wewe imam unaenda
Ndio.
Imam anafaa.
kwa wanawake kuwafundisha,
Ndio. Yeah, ina sawa sawa, inakubalika.
Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa.
iko sawa.
Hiyo ni sawa, ni mwalimu
Lakini kuna mwanamke ukiangalia kama Amerika amesoma, anajiita shehe na anaongoza.
Ndio. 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 Ndio.
anaongoza, anakuwa imam msikitini.
Anaswalisha
Hakuna hiyo. Hiyo kuna kitu kimoja.
Mungu nakataa.
Mwenyezi Mungu ameleta mwanaume awe ni kiongozi. Sawa? Hata kwa kitabu chako mwanamke hafai kuhubiri kanisani. Ni kweli ni uongo?
Hiyo iko na context yake.
Hakuna, sio hapa.
Context yake.
Asante. Huko hata siendi.
Corinthians.
Corinthians 14:34.
Kuna mwanamke hapa jirani yenu anaongoza, mbona mseme hivyo?
Sawa? Sasa ngoja. Sasa sheria ya Mwenyezi Mungu, mwanaume kila wakati ako juu, yeye ndiyo mtawala.
Somee hiyo 4:30.
Sawa? Sasa hata nikusomea Biblia
Tunasoma hii Qur'an 4:39.
4:34 Qur'ani, nikusomea mwanaume ndio kiongozi na Biblia mwanaume ndio kiongozi. Sasa hiyo mengine ya kizungu kizungu tunawachia wenyewe. 4:34 kidogo, 4:34.
Ngoja kocha amemaliza hiyo maneno.
Haya, hakuna shida, hakuna mara utaniweka mimi niko hapa tu. 4:34 Qur'ani. Waina
Hizo ni zile vitu tunaona zinatokea Uislamu inabadilika.
hizi zinatokea hizo vitu ziko, hata mimi nimeona kwa clip mwanamke anaongoza Waislamu ndani ya msikiti, nimeona hiyo clip.
Uislamu
Lakini sio sheria. 4:34 Qur'ani, sio? Sorry. 4:34. Haya. Hizo vitu nimeona na sheria inakataa kitu kama hiyo. Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake. Kwa hivyo kama wewe ni mlinzi wa mwanamke, wewe ndio unafaa kuongoza. Hata kwa nyumba, ndugu yangu, ukiongozwa na mama utakuwa umeumia. Mama akikuongoza utakuwa umeumia.
Wacha niulize hivi. Najua mwalimu hafai kuuliza, tumewaleta. Tumesema hakuna kutangamana katika ibada na umetoa maandiko, lakini tukiangalia haji, yes, ibada ambayo inafanyika pale ni mix kweli, wanawake na wanaume wanafanya ibada pamoja. So kuna aya ambayo inasema msifanye pamoja, lakini kule haji mutangamane, sababu pale mambo inafanyika kweli.
Watu wamechanganyikana, hiyo ni ibada, wamechanganyikana, wanasali.
So yes, so na ni ibada tawafu na pia wanasali. So kama hatutangamani hapa, mbona tukienda Maka, msikiti mtakatifu kabisa, pale tunaenda kumix?
Haya.
يسأل نحن نعم نختلف مع الرجال مع النساء في العبادة، ولكن في الحج لماذا يختلف الرجال مع النساء؟
اختلاط الرجال والنساء. طيب. بالنسبة للحج، هي رحلة كلها خشوع وكلها تعظيم لله سبحانه وتعالى. ونحن في أرض المناسك نكون جميعا في كأننا في المسجد الحرام، لأن مكة كلها حرم. فالإنسان إذا كان في هذه الرحلة وهو يلبس الثوب الذي يشبه الكفن الذي انقطع به عن الدنيا تماما، يصعب على الإنسان أن يفكر في أشياء يعني فيما يتعلق بالمرأة. يصعب على الإنسان أن يفكر في هذه الأشياء وهو في بيت الله الحرام سبحانه وتعالى. لكن إذا كنت في غير المسجد الحرام هذه المشاعر لا تكون موجودة. يعني أنت في المسجد الحرام أمامك الكعبة وهي بيت الله سبحانه وتعالى، لا تفكر أبدا، لا يخطر على ذهنك أبدا أن تفكر من على يمينك ومن على شمالك. أنت تنسى نفسك إذا كنت في هذا المكان، لأن هذا المكان فيه مشاعر لا توجد في أي مكان في العالم كله. فإذا ذهب الإنسان إلى هذا المكان كنا جميعا إخوة بحكم المشاعر والتي تنتاب الإنسان في هذا المكان، ولذلك كنا جميعا مثل الإخوة والأبناء والبنات عند الأب، لا فرق بيننا تماما. وحتى إذا كان الإنسان عالما إذا ذهب إلى هذا المكان تأخذ مشاعر الرهبة، لأنه في بيت الله سبحانه وتعالى. نعم.
Naam. Naam, nimesema umeuliza swali kuhusu masala ya Maka, akieleza kwamba kweli Maka wanaume na wanawake wanachangamanika, lakini kwanza tukishafika Maka, nasema kuna mambo ambayo pale ni tofauti na sehemu nyingine yote. Hata wewe mwenyewe ukiingia tu pale unahisi mambo mengine yote, hata fikra nyingine zote zile za kibinadamu hauruhusiwi. Zote hisia zozote zale pale, ukifika pale unavua.
Hisia zozote za kiduniani
Ndio maana kuna sheria, ukifika Maka hata bibi yako huruhusiwi. Yaani mtakuwa mnapitana hapo, lakini haruhusiwi hata kugusana wala kuhagiana, hakuna ruhusa hizo, huruhusiwi kwamba basi sisi hatujaonana toka jana, hakuna. Mnapitana kama hamjuani, kwamba pale tukifika, hata kama ukiwa nani, ukifika pale ukishavaa yale maguo meupe, wewe unakuwa sasa kama uko ni maiti ambaye ameshavikwa sanda. Mambo ya duniani wewe usahau.
pale, hataona kama utarudi
Kulala mnalala. Kulala mnalala.
Mnalala kwa vihema, kila mtu analala kwao.
Yapo.
Uruhusi kulala na bibi.
uruhusi kulala
Hata mke wako ukienda nao kule, siku zote utakuwa yeye atalala hoteli nyingine na wewe utalala hoteli nyingine.
دعني أضرب مثالا يا شيخ فقيه، دعني أضرب مثالا لمسألة الاختلاط في مكة وفي غيرها لا يجوز الاختلاط.
Haruhusiwi. Naam.
هناك شركة في العالم، شركة كبيرة لها فروع متعددة في كل العالم، لكن أنا أعمل في الفرع الرئيسي.
Aiyo.
المكتب الذي أعمل فيه المدير يكون أمامي تماما.
Naam.
هل أفكر في مخالفة؟ أفكر في مخالفة للعمل؟ لا أستطيع. لكن ربما الذي يعمل في الفرع الذي هو موجود في كينيا، المدير لا ربما يعني يكون بعيدا عنه، فربما تتصور المخالفة.
Ndio. Naam.
أما إذا كان أنت في بيت الله الحرام أمام الكعبة متجرد تماما من الملابس الدنيوية، جئت لتؤدي مناسك الحج أو العمرة التي هي رحلة تذكرك بعالم الآخرة، لا يتصور في هذه الأثناء أن تفكر في الأمور المتعلقة بالنساء.
Naam. Akieleza kwamba sisi Waislamu tunaamini kwamba ile Kaaba ndio sehemu tukufu sana kwetu sisi Waislamu, na tukiamini pale ndio tunaamini tuko katika Baitullah, yani nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tukifika pale sasa tumefika kwake Mungu. Akatolea mfano, wewe sasa, mfano unafanya kazi katika mashirika tofauti tofauti, wewe ukawa unafanya kazi katika shirika ambayo mkubwa wako wa kazi, yule mkubwa wako wa kazi ndio unafanya naye kazi pamoja. Je, wakati huo utafikiria fikira nyingine mbovu mbovu mbele ya mkubwa? Zinahama kabisa uwezi. Na sisi tukifika pale, hizo fikira nyingine zote tofauti na tukiwa sehemu nyingine.
Muoneshe sehemu za msikiti tafadhali.
Sawa, karibuni sana. Hapa nadhani tumeshaongea. Pengine tukuje hapa. Tafadhali kujeni hapa tuoneshe hapa kidogo. Sasa karibu sana. Hii ni sehemu yetu ya vifaa vyetu vya maspika.
Kujeni.
Haya. Wale nataka kuangalia waone je kuna haya.
Hii ndiyo mahali ya mwadhini.
Hapa ni imamu anasalia kama siku ya Friday tukiwa watu wengi, sababu tunatoka kile tunakaa hapa tupate watu tuingie kwa wingi. Nasalia hapa imamu.
Imam. Yes.
Na hizi hapa ni sehemu zetu za spika, na ni kama store yetu, tunaweka vifaa vyetu.
Yes.
Naona kuna vitabu hizi ni maspika zetu zote tunatumia, na hii ni mashine yetu ya kufanyia usafi vitu vyetu kama store na kadhalika.
Yes. Yes.
Hii pia, hii ni sehemu ambayo imamu anapanda hapa kwa ajili siku ya Friday. Hii inafunguka, hii inafunguka hapa. Naona hii sasa, yeye anakuwa hapa, watu wanamuona kule, anapanda hapa juu.
Akisimama.
Anasimama hapa sasa kwa ajili Friday peke yake. Sawa. Sawa.
Na ile ni nini?
Hii mashine
Ya ku vacuum
Ile inakaa maridadi.
hii hapa maridadi, hii ni kama ile pale tumeweka pale, hizo zilikuwa imebaki.
ni kama hiyo urembo yenye unaona imewekwa pale.
Naona ile na maneno imeandikwa ile tumeweka hapo, na nyingine tumeweka hapa. Sasa hii imebakia, ziko hapa, tutapeleka msikiti mwingine.
Imam anatoa hotuba akiwa hapa.
Akiwa hapa juu Friday, Friday tu.
Ni hotuba ya Friday.
Hapa tasalia hapa.
Na ule anaitana mwadhini
Ndo hapa hii tutatumia kuadhini.
Na sasa naona kama kuna
Hii ni majina ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni majina 99 ya Mwenyezi Mungu.
Na nimeona pia
Quran vile iko hapo, sasa kijana
Hizi za kusoma tu baby, hauruhusi kutoka nacho. Hizi za utabu unasoma hapa ndani ya msikiti, haturuhusu kutoka. Hizi hapa ni vitabu vyetu. Hapa kuna vitabu vya Qur'ani na vitabu vingine vingine vya hadithi nini. Mtu anakuja anafungua anasoma, haruhusi kutoka nacho.
Unasoma tu na unaacha.
Unamaliza unasoma hapo, ukimaliza unatuachia, wewe unaenda.
Kuna sheria ya kushika kama yeye hawezi shika.
Kama mwanamke anaweza shika, lakini
Ama kama yeye
Mm.
pengine akiwa kwenye ile ada yake atumruhusia ashike.
hawezi. Oh.
Sawa. Na pia hii hapa ni maktaba yetu, vile vitabu pia. Hapa kuna vitabu pale, kuna vingine hivyo ni vitabu tu, kuna vingine vya Kizungu. Hivi vitabu vya Kizungu na Kiswahili ziko hapa.
Yes.
Mtu anaweza kuchukua vile vile, haturuhusi kutoka.
Yes.
So atasome hapa, akimaliza kusoma atoke.
Asomee tu hapa. Haya. Hii ni nini hii mbao?
Hizi mtu anachukua, anataka kusoma Qur'an, anachukua anaweka hivi hivi, anaweka Qur'ani hapa, anafunua, anawekea, anasoma.
Haufai kuweka Qur'an.
Haya, naona anasoma, anaweka hapo, anaweka, ndio maana viko hivyo. Aweke, atuweke chini. Ni kitabu tunakitukuza sasa, hatuwezi kuweka chini, tunaweka, ndio maana tumeweka hivi vibao. Hii unasoma ukiwa hapa. Na hii kadhalika ni sehemu yetu ya kuhifadhi Qur'ani zetu.
Hizo ni Qur'an.
Hizo zote ni Qur'ani, zote Qur'ani. Mtu akiingia hapa anashika Qur'ani anasoma, akimaliza anasubiria, pengine ameingia mapema kabla muda wa maombi, sala.
Hawezi kuja na Qur'ani yake kutoka ndani.
Nyumbani aache nyumbani, tuko nazo nyingi, ziko nyingi za juu isomea hapo. Tumeweka nyingi. Hii bao yetu pengine tuna masomo tunafundisha, tunatumia ubao. Sawa.
hakuna wakati mtu anabeba anaenda nayo Quran.
Nini Qur'an? Hizo unaona unasoma ukiacha unamaliza unaacha hapo unaenda nyumbani.
Ukitaka ya kwenda nao nyumbani sabidi uje labda na ya kwako au ununue yako. Kubalika kwa sababu ako na udhuru.
Oh, mtu akiwa ameketi.
Kwenye udhuru ukiwa mtu hawezi unakaa unakubalika.
Kama mimi unaona mimi nakaa kwa
Unakubalika.
Huyo alikuwa ameketi.
Mbona naona imam ako na some beads na kitu anafanya hivi.
Inakaa kama rosari.
Kama rosari ana
Ile tasbihi tunaita tasbihi.
hiyo nini?
Tasbihi.
Kwa nini anazungusha zungusha?
Oh, sasa hiyo tasbihi maana yake kuna maneno anasema subhanallah, maana yake Mungu umetakasika, alhamdulillah, kila sifa njema ni zako ya Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, Mungu mkubwa.
Ile tu anafanya hivi.
Ndio anahesabu subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, hivyo tunahesabu mwenyewe hizo adhkari tunaita.
Anatumia hizo vitu kuhesabu.
Kuhesabu idadi. Kwani mwenyewe anataka labda ni msifu Mungu mara 1000. Sasa hiyo unahesabu zinakupa hesabu pale.